Mahaba ya Sofia. Sofia anaamka asubuhi na mapema kuangalia.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.
Boniface alipoelekea na kuangalia macho mbele, alifanikiwa kumwona Sofia akiwa bize na kazi ya kuosha vyombo. Sofia alikuwa kavalia sketi fupi huku akiwa ameinama akionekana kuwa bize na kazi ya kuosha vyombo. Kisketi chake kilikuwa kimepanda juu ila Sofia hakujua. Boniface alionekana kumtamani Sofia kutokana na kitendo cha mke wake kuweza kumbania kitandani. Boniface hakutaka kuchelewesha, hisia za mapenzi zilianza kumtawala, roho ya tamaa pia haitakuwa nyuma, ilikuwa imeshamtawala. Aliamini akimfuata Sofia hawezi kukataa, akaona potelea mbali liwalo na liwe. Boniface macho yalimtoka, kichwa kilikuwa kinampagawa. Sofia bila kutegemea kuwa kuna mtu nyuma yake alishtuka baada ya kushikwa kiuno. Aligeuka nyuma kwa hasira na kusema, "Nani wewe unanishika hivi?" Kuangalia vizuri alikuwa ni bosi wake. Ghafla alionekana kushtuka na Na kushusha mikono yake na kutulia tuli kama maji kwenye mtungi, kwa kuwa alimuogopa na kumheshimu sana bosi wake. Boniface alimwambia Sofia, "Sofia, niangalie basi usoni." Sofia kwa aibu aligeuka na kumwangalia Boniface usoni. Sofia, ila bosi, huogopi kunishika hivi kati tupo jikoni hapa? Mkeo wako akiamka akiona itakuwaje? Achana naye yule, bado amelala, kwanza hajui hata kuniwezesha. Aliguna, ila bosi, mbona hivyo jamani? Au unataka kunipa tabu tu? Boniface alimvuta karibu na ukuta. Sofia na Boniface baada ya kusikia mlango ukigongwa, Sofia kwa haraka alipandisha sketi yake juu. Boniface alitoka taulo aliyokuwa ametupia pembeni, kisha akavaa haraka. Sofia kuangalia pembeni, aliona miguu ya watu wakiwa wanatembea. Wakati huo Sofia akiendelea kuosha vyombo, na baadaye Mr. Boniface akatoka na kuelekea bafuni kuoga na kujiandaa kuelekea kazini. Sofia baada ya kumaliza kuosha vyombo akachukua fagio na kuanza kufagia uwanja mzima wa ile nyumba. Wakati huo wale watoto wakiwa wanaamka, mmoja huyu mkubwa akiamka kuelekea kazini, kuelekea shule, ikabidi amwandae, na baada ya kumwandaa na kumpeleka nje ya geti kusubiria gari la shule ili lije kumfuata. Wakati huo mtoto yule wa mwisho alikuwa ni mdogo, alikuwa anadeka sana na kumpenda nduguye, alikuwa akililia na yeye akiwa anahitaji kwenda shule. Baada ya kutoka nje tu alikutana na mzee John. Maongezi yao yalikuwa hivi. John alimuuliza baba yake, mbona umenifungia jikoni? Boniface, mwanangu, kuna kitu nilikuwa nakitengeneza humu jikoni, ila ndo namalizia sasa hivi. John, baba, anti yuko wapi? Mimi nataka kunywa chai, nende shule sasa hivi saa 2, nimeshachelewa. John alimuita Sofia shangazi, ingawa alikuwa house girl wao. Boniface alijibu, Sofia yupo ndani humo anaendelea kupika chai. We nenda akupe chai unywe, sawa mtoto wangu? John aliitikia, kisha akaingia ndani zaidi alipokuwa Sofia. Boniface baada ya kutoka hapo alikimbia bafuni haraka kuoga, ila wakati akifungua mlango ili aingie bafuni, mke wake alimuita, Baba John. Boniface aligeuka na kumtazama mkewe aliyeonekana kukasirishwa na kitendo cha mume wake kuoga muda huo. Boniface alijibu, naam mke wangu. Ndio umeamka? Ndiyo mume wangu. Ulikuwa unafanya nini hadi uende kuoga sasa hivi wakati umeamka mapema? Mke wangu, subiri kwanza nioge, tutaongea vizuri. Nikimaliza tutaongea. Boniface aliongea hivyo kisha akaingia bafuni kuoga. Mama John alikuwa mkali, baada wote walifahamu alikuwa akimpokea hata mume wake. Mama John alitembea kuelekea jikoni. Alipofika jikoni alimkuta John akiwa amekaa mezani. Akifika anamuuliza John, unafanya nini hapa muda huu?
Mbona huendi shule? John alijibu, mama, nimesubiri chai. Mama John baada ya kusikia hivyo kutoka kwa John alimuuliza akisema hivi, huyu mshenzi alikuwa wapi hadi sasa hivi chai iwe bado? Yuko wapi kwanza huyu mpumbavu? Mama John aliuliza. John alijibu, yuko anamaliza kukaanga chapati jikoni. Jiko hilo liko limejengwa kwa vyumba viwili. Sofia alikuwa katika chumba cha pili yake, wakati Sofia akiendelea kukaanga chapati alimsikia vizuri Mama John jinsi alivyokuwa akimporomoshea matusi, ila kwa kuwa alikuwa ameshamzoea alichukulia kawaida tu.